Ibadallah, innahu at-tauhid. Hivi ndivyo alivyozungumza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Asikudanganyeni Muislamu, Waislamu msidanganywe na yeyote anayewaambia kuwa katika dua mpaka upitie kwa maiti fulani, la, bali omba moja kwa moja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu hapa amesema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, waja wale wangu special. Tumefahamu vizuri jamani, watu hawataki hizi. Wajua Qur'ani hakuna maneno ya watu wawili, Qur'ani yote maneno ya nani? Huku Mwenyezi Mungu atuambia wa idha sa'alaka ibadi, na huku Mwenyezi Mungu atuambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, kuna waja wangu wewe huwezi kuwapoteza. Hao ambao hawawezi kupotezwa na Ibilisi ndio wale walioambiwa wakiwa wanayambo kwa Mungu, omba wewe mwenyewe, sipitie kwa mtu. Lakini mimi na wewe tuzengee kila mtu watuombee.
Wa rabbuka arrahim wa rabbuka alkarim hayyun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa haya, aona haya kwa mja wake anapomnyoshea mikono yake amregeshe sufuri bila ya kumpa. Vipi tena uende kwa mwingine ukamwombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Walinganizi wa shirk, ittaqullaha fil muslimin, mchani Allah subhanahu wa ta'ala, isije mkawa sababu ya kuwatumbukiza wengi katika Waislamu motoni, waliyadhu billah. Ibadallah, tukisomeni kitabu cha Allah kwa mazingatio, utakuta kuwa kitabu chote cha Allah subhanahu wa ta'ala chatuelekeza katika kuelekeza ibada zetu zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.